Bwana jamani, maisha magumu. Msanii wa Dotto Magari yule kashamshinda maisha bwana. Niliwaambia haya mambo yana muda tu. Yule angalia maskini Dotto. Sasa Dotto unajisoa wasanii wangu mimi nawaweza, angalia maskini. Umeshinda hata kumnunulia mtu gari la milioni 6. Amesha kuingizia bei gani bwana? Cheki maskini. Kabakia na nywele. Bwana, pole bwana. Pole Dotto. Mimi naweza kuya wasanii Dotto. Yaani unachokiweza ni maneno, una lolote. Unacheka kwa dharau. Dotto kafilisika.
A few moments later.
Kapewa gari anatembea mavioo chini. Mshamba yule.
Unasemaje mshamba?
Wewe naye bwacha ushamba. Sasa hilo gari umeazimwa, mavioo unatembea yako chini. Dotto, hivi ushamba utaacha lini?
Lako nenda mshamba eh. Mimi navuta sigara bwege, kwa lazima nishushe vioo. Hewa ipite. Wewe unaona hili gari lako sasa mpaka useme. Lako ile hapo umelipaki unauza, wenzio wananitumia wametupa, mtembee nalo. Wewe ujue kuna vitu vitu tofauti. Wewe bado mgeni na hivi vitu. Wewe ili gari hili ingekuwa lako hata sigara hutaki watu wawashe. Watu wanawasha sigara humu Sports Embassy. Unavuta Embassy nikuletee Isa. Kuna Embassy mpya zimetoka Embassy King.
Acha ushamba. Sasa wewe funga mavioo. Wewe Dotto, unajua Dotto bado mshamba sana brother.
Si nimefika kwako ili unione wewe mwenye roho mbaya, ili unione wewe, si ndo kama watu fudenke mnatambaga. Mimi navutia sigara na Embassy humu, Embassy King zile za zamani nawasha tu.
Sema Dotto, yani Dotto mshukuru Mungu uje unishukuru mimi sana aisee. Maisha yao ulikuwa unayasikia tu.
Nani akushukuru kwa lipi ulofanya? Huyo kaka yako akuzaliwa alianza kutangulia yuko Morogoro pale anauza mafenicha kwenye vumbi. Sasa sikushukuru wewe ukamfanyia sehemu frame ya vioo uje kushukuru mie. Wewe acha bwana, mimi nakuangalia unajenga msikiti, unajenga choo cha peke yako, unajiwahi kwa Mungu. Wewe moto wako ni mwingi hauzimiki. Yaani wewe bana, kaburi lako itakuwa halina michanga. Lakini mimi niseme bana, tuna uhai.
Kapewa gari anatembea mavioo chini. Mshamba yule.
Unasemaje mshamba?
Wewe naye bwacha ushamba. Sasa hilo gari umeazimwa, mavioo unatembea yako chini. Dotto, hivi ushamba utaacha lini?
Lako nenda mshamba eh. Mimi navuta sigara bwege, kwa lazima nishushe vioo. Hewa ipite. Wewe unaona hili gari lako sasa mpaka useme. Lako ile hapo umelipaki unauza, wenzio wananitumia wametupa, mtembee nalo. Wewe ujue kuna vitu vitu tofauti. Wewe bado mgeni na hivi vitu. Wewe ili gari hili ingekuwa lako hata sigara hutaki watu wawashe. Watu wanawasha sigara humu Sports Embassy. Unavuta Embassy nikuletee Isa. Kuna Embassy mpya zimetoka Embassy King.
Acha ushamba. Sasa wewe funga mavioo. Wewe Dotto, unajua Dotto bado mshamba sana brother.
Si nimefika kwako ili unione wewe mwenye roho mbaya, ili unione wewe, si ndo kama watu fudenke mnatambaga. Mimi navutia sigara na Embassy humu, Embassy King zile za zamani nawasha tu.
Sema Dotto, yani Dotto mshukuru Mungu uje unishukuru mimi sana aisee. Maisha yao ulikuwa unayasikia tu.
Nani akushukuru kwa lipi ulofanya? Huyo kaka yako akuzaliwa alianza kutangulia yuko Morogoro pale anauza mafenicha kwenye vumbi. Sasa sikushukuru wewe ukamfanyia sehemu frame ya vioo uje kushukuru mie. Wewe acha bwana, mimi nakuangalia unajenga msikiti, unajenga choo cha peke yako, unajiwahi kwa Mungu. Wewe moto wako ni mwingi hauzimiki. Yaani wewe bana, kaburi lako itakuwa halina michanga. Lakini mimi niseme bana, tuna uhai.